Mwenyewe anajua namaanisha nini. Sitaki nimwanike sana lakini nikisema hawezi hawezi.
Kwani siwezi nini? Siwezi kukufaa kama siwezi.
Hapana, sasa sijapiga hata intro.
Wasimamisha wanakam. Yeah.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street maze. Leo niko kitaa fulani ambayo inaitwa Pipeline kutafuta kama nitapata washikaji ambao ni wapenzi, alafu tufanye shughuli fulani maze. Unajua leo hii mtaa naona kama watu ni wengi sana, so itabidi tuangalie angalie tukipata mtu akipita hii nini alafu
Kuna wenye wameenda, kuna wenye wanakam.
Kuna wapenzi fulani wawili, sijui ni wapenzi ama ni watu ambao sijui ni wapenzi ambao Naona.
Kuna wenye wanakam. Kamo. Kuna wenye wanakam.
So what we'll do, hebu tuharakishe tuone kama ama tuangoje hapa hapa tuone watasemaje.
Acha tuone wanaenda wapi.
Jamani.
Wameenda huko.
Bro, fastika fastika maze.
Check, wafuate.
Naona kama wanaenda kuna nini kule ndio tuone vile watasema. Maze, fastika maze, cameraman. Cheza kaa wewe, cheza kaa wewe.
Enda faster ongea na wao.
Na please maze, don't forget to subscribe to my YouTube channel maze. Mbona hivyo bwana? Hello? Mambo? Mambo vipi?
Poa.
Mnafanya nini hapa? Mnanunua nini? Sambusa sambusa.
Tuko hapa kushiba.
Kushiba. Vipi bro?
Ah, fit sana.
Naona mnashiba sana sio? Mama, si hata mimi nipatie moja hapo.
Kwani wewe ni mtu wa news nini?
Uko unajua mimi okay, mimi naitwanga Lamonike na my YouTuber. Na kuna shughuli fulani huwa anafanyaga. Na bro, nyinyi wapenzi, ngoja niulizie.
Ya, si ni wapenzi.
Nyinyi wapenzi sio? Waitwa nani mamilo?
Naitwa Lucy.
Lucy. Oh, nisaidie moja, nisaidie moja mama. Nitakulipa. Sasa what I'll do, nyinyi wapenzi si ndio? Na tafadhali basi naomba dakika zenu mbili tu peke yake, ni kuna vitu ambavyo tunafanya kama nyinyi wapenzi, tuone kama hebu kidogo, tafadhali kidogo tu.
Kamo, shika hii.
Kwa dakika kidogo tu tafadhali. Eh? Eti?
Ngoja apewe.
Oh, sawa, haina issue. Sasa unajua pole lakini mko lunch ama ni mko wapi jamani?
Hii ni lunch.
Nahisi
Hata mimi nataka kupewa moja. Nipe moja. Usiweke chochote lakini. Sasa okay, naomba tusonge kidogo hivi alafu tupige shughuli. Nitakulipa. Eh, so, tupige shughuli moja kidogo tu. Unajua tuko kwenye biashara za watu unajua. Na umesema mmedate, nyinyi ni wapenzi sio? Na mmedate for how long?
Miaka kaa 2 hivi.
Ni hivi bro, ni kweli ama?
Ah, ni kweli kabisa.
Mshaipitia changamoto zozote kwenye mapenzi ama mko kila kitu kiko shwari?
Ah, kwa sasa hivi naona sijapitia changamoto, labda kama ni unadai kusikia kaa naweza pata changamoto ni sawa pia.
Usiogope bro, unajua mimi sipigi mtu, sipigi mtu. So unajua usiogope, wewe ni mwanaume, ongea kabisa. Mamile, umepitia nje changamoto gani mama?
Changamoto ziko tena mingi.
Kama gani? Gani hizo?
Huyu ni fisi.
Yaani unamsema kabisa mbele ya watu eti yeye ni fisi.
Ah, kaa ni fisi ni fisi, kwani kwa nini?
Walai, so ni fisi mbaya sana.
Ah, mbaya.
So in short, okay, in percentage maybe from 0 to 100 namwamini kiasi gani? 0 to 100.
Nikimpatia mingi sana ni 50. 50 kaa sijakosea.
Na vile nilikuwa naona mna bounce vizuri hivi mamilio 50 yote hiyo 50 peke yake.
Kwa muda tu.
Au uko serious mamilio? So we bro, utaweza mpa ngapi for example kutoka 0 to 100 hivi?
Mimi tangu tuanze kudate naweza kuwa namwamini kabisa karibu namwamini 100% lakini labda yeye ndiye atanifanya kama nikose kumwamini.
Na mazee vile mnaendana, mbona inakuwa kama mamilio akuamini 100%? Unajua inauma.
Inauma, inauma, lakini itabidi ieleweke nijue ukweli yuanipenda ama yuanicheza.
Ama kuna vitu ambavyo huwa umfanyii maybe.
La hasha, namfanyia kila kitu, akiitisha lunch nampa, akiitisha nini na
Lunch ndio hii sasa nini? Hii ndio lunch.
Hadi mmenifanya nikule mimi peke, ama hii ni ile hali ya kuchangamka tu.
Hapana, si ni hali ya kuchangamkia lunch tu kidogo kidogo ndo mambo ingine baadaye labda lunch hivi, apate masaa ingine hivi.
Lakini unajua mwanamke mamilio, inafaa ushukuru tu amekupatia ishi bwana. Unajua kuna wale ambao wamelala hawajakula sasa hivi.
Lakini tunajua ni jukumu lake. Lazima awajibike.
Oh. Ni vizuri. So na umesema mnaaminiana si ndio? Kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga by the way because naona unamwamini 100% na ni vizuri bro kumwamini. Lakini naona kabisa anakuamini 50%. Ni shauri zake, lakini sasa what we'll do, tunafaa tuangalie kwenye ushasikia loyalty couples test maybe?
Ya, nishasikia kidogo hivi, ingawa sijajua vile wanafanya shughuli yao.
Oh, ushasikia? Ushasikia mtu ambaye anaitwa Lamonike?
Hapana, hapana. Sijai msikia huyo.
Oh, so una loyalty couples test umesikia kutoka wapi maybe?
Loyalty test labda nimeangalia kwenye Facebook hivi, nikajaribu kuona mambo yao huko.
Oh.
Pia WhatsApp hivi.
Simba Mamila, wewe ushaiona loyalty couples test ama unasikia kwa TV? Sorry, sorry.
Nikaa nimeisikia.
Umesikia?
Mm.
Okay, ni vizuri. So mimi what we do, sasa nataka mbadilishane simu zenyu because umesema unamwamini 100%. Nataka ujue kabisa kabisa kama unamwamini 100% hivi ni kweli ama ni kama anakucheat na ujui. Si ndio?
Sawa sawa, ni sawa.
Mamile, uko tayari wewe ama una feel like si vizuri?
Ah, mi siogopi kitu. Siogopi.
Uko fiti?
Niko poa.
Sawa. Tufanye fast, naona mlikuwa lunch siwe isije kawa ni.
Sawa sawa.
Hebu rudi nyuma maana naona iko na ongoza. Hebu itabidi usizime hiyo, si ni muziki nini? Au usizime kabisa maana tunaangalia. So sasa tuanzie nani Mamilo? Tuanzie yako ama tuanzie huyu hapa?
Sijui tuanzie yangu, yeye ndiye aseme. Tuanzie gani?
Kuanzia yangu kwa sababu mi namuamini na nataka niamini kwamba nampenda simcheat.
Oh, ni vizuri bro. Sasa unajua ama hajaweka password? Oh, ni kama hajaweka password, si ndio?
Yake haina password.
Oh, sawa. So mimi kitu ambacho nataka tufanye, tunaangalia Facebook, WhatsApp, kila sehemu. Maybe uko na WhatsApp sio?
Yaani WhatsApp na
Bro, na niwakumbushe mara moja tafadhali, mkija kupata kwenye eti uko na makosa ama kuna makosa, tafadhali msipigane, sawa? Inabidi zaidi sasa, unajua mimi sijakuja mkosanisho, unajua. So ni kitu ambacho unafaa muelewane, kama kuna makosa, inafaa muangalie alafu msolve, si ndio? Si ni kweli bro?
ya.
Lakini tayari ashakuamini na 50%. Sielewi. Mbona? Hebu sasa kama hajaweka password, hebu tuangalie, hebu tuanzie kwenye calls.
Haina.
Calls ame delete. Iko nazo hizo recent calls nini?
Mhm.
Huyo ni Peter. Peter unamjua ni watu simple tu.
Mm.
Grace huyo. Unaangalia tu. Kama hujui Grace unamuulizia Grace ni nani, sawa?
Ah, nawajua wote.
Usiogope, unajua ile.
Nawajua wote.
Unawajua?
Mm.
Kama unawajua basi mbona tupoteze muda mwingi? Naona kama ana call logs mingi sana.
Mm.
Hebu rudi sasa kwenye maybe kwenye messages.
Facebook kama WhatsApp.
Hata kwenye message tu. Pole pole sasa unajua nimekupatia nafasi uangalie kila sehemu, usiogope unajua.
Mhm.
Ushaishika simu yake maybe?
Huwa nashika.
Oh. Haya tuendelee sasa kwenda chini. Mbona unamwamini 50% na mimi naona kila ako sawa?
Simwamini.
Kwa nini?
Mm.
Ama huwa ana delete messages zingine?
Ai, inaweza kuwa gaidi ni gaidi tu.
Gaidi ni gaidi sio?
Mm.
Anyway, sasa naomba tu nipe nafasi niketi katikati. Unajua na struggle sana kuangalia kidogo tafadhali. Kwa heshima zenyu. Hapo naona kila kitu kiko sawa.
Mm.
Hebu sasa kwenye WhatsApp. Unaifinya, finya tena hapo. Sasa hebu fungua WhatsApp. Hapo.
Mm. Mhm.
Kama wote unaulizia huyu Anderson ni nani? Pole pole tu usiogope. Unajua umepata nafasi ya kuangalia simu. Anderson, Bridget.
Mm. Who is Bridget? Bridget ni nani?
Namjua.
Unamjua? Anamjua?
Ya, mjua.
Sorry, nisipe yangu bwana, hii ni yangu.
Sawa sawa.
Ngoja niweke hapa kidogo, unajua napata tabu sana. Sasa huyo Bridget umesema unamjua sio?
Mimi namjua.
Unamjua?
Mm.
Sawa. Endelea kwenda chini tu. Gari isitukanyage bwana. Endelea. Turudi nyuma kidogo, ishapita. Sasa hebu pole pole tu, unajua ukiona kitu ambacho ni kibaya unamuulizia ni nani, sawa?
Mm.
Una feel kila kitu kiko sawa?
Mimi naona kila kitu kiko sawa.
Mbona basi umwamini Mamilo?
Ndaanza kumwamini basi. Ndaanza kumwamini.
Na si huwa unashikaga simu yake?
Si sana. Mm.
Sasa so kama una feel kila kitu kiko sawa, itabidi sasa tuangalie yako, sio?
Sawa.
Angalia yake.
Hebu unajua pattern yake ama lazima akuwekee? Hebu mwekee pattern ama unajua?
Ni yake. Acha yake.
Ni simple tu. Sasa mimi nataka tuangalie pole pole tu, tuanzie kwenye calls tayari venye tumeenda yake.
Mm. Mm.
Hebu fungua hiyo calls. Pole pole. So unajua mimi sitaki nikufanyie kazi bro.
Mm.
Nataka kuangalie ukiona kama kuna mtu ambaye una feel like anampigia simu sana unamuulizia huyu ni nani, unaelewa?
Mm. Naelewa, naelewa.
Na vile naamini 100% mazee, na mimi najua kabisa kama ni 100% hawezi kupatikana makosa, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa watu kama na kuna watu wengi sana bro, ama namba zingine hajasave, kama hizo hajasave unamuulizia huyu ni nani, unanielewa?
Wana watu wengi sana. Mm. Sawa sawa.
Kama hiyo 0742 560 na kwenda mwisho hapo, si unaiona, unamuulizia huyu ni nani?
Mm. Mm. Na huyu Johnston ni nani?
Johnson.
Mm.
Sasa huyo ni workmate wangu.
Wakimeti wako.
Mm.
Namjua kweli na mbona kila mara mnaongea sana ingawa si.
Ni kama 7 amekupiga mara 7 leo kutoka asubuhi.
Mm. Si unaona?
Ni workmate tu, hakuna kitu inaendelea.
Hapana, lazima nijue kwa sababu huyu ndo naona anajaribu kupiga simu sana. Pia unaona katika SMS zake, naona pia ndio huyo anachati na yeye sana. Na ingawa sijajua, unajua pia hii simu imekuwa na password, si umeona mwenyewe akiiweka.
Lakini sasa unajua.
So maybe amekuwa akinificha vitu kaa hizi na simuamini sasa.
Lakini Johnston unajua uzuri, hebu tuangalie na chat nini bro. Anamwambia ni hali ya kazi. Hebu ngoja leo nikusurprise lunch ama umsurprise lunch ama vipi bro?
Guy, guy. Hadi unajua hadi hiyo inauma.
Na naona unanunuliwa lunch.
Lunch nikinunulia lazima nikule.
Eh?
Nikibaishiwa lazima nikule.
Oh, so una feel like mpenzi wako afanye ama kununuliwa lunch pia na mtu ambaye workmate Simba.
Hapana.
Si mbaya. Hajakosea.
Ni kweli bro hajakosea ama una feel unaumwa ndani, unaumwa ndani ndani?
Hiyo inaniuma ndani ndani kwa sababu kubaiwa lunch labda iwe tu ni ile unanunuliwa hapo na inaisha, lakini hii anaambiwa aende abaiwe lunch. Unaona sasa hapo ni kujicommit waenda huko.
Ama oh, so unajua maybe kazi na karibu na kazi hakuna nini, maybe anasonga kidogo na ama unaenda unanunuliwa lunch wapi Mamilo?
Hata kaa ni town, siwezi nikakataa.
So in short utaenda hata tao kununuliwa lunch.
Si unasikia sasa nimeanza
Ah, naweza enda.
Unaacha kazi ama?
Hapana, wakati niko free naweza enda.
Yeah, bro, ushaisikia kama anaendaga ama unashangaa mbona ananunuliwa lunch?
hadi hapo mi nimeshangaa kama huwa anaenda juu mi najua kila mara yuko kazini na akitoka kazini yafaa kuja nyumbani, unaona.
Noma sana. Sasa hebu nataka fanya, hebu angalia WhatsApp. Unajua WhatsApp ndo kuna mambo mengi sana, unajua. Nafaa uangalie. Hebu fungua hiyo WhatsApp. Hapo tu. Sasa tuangalie pole pole. Ukiona makosa muulizie. I love Liz.
So unaona pia huyo jamaa.
Aya, umesave dadako na makopa kopa my emoji ya love. Ni kama unampenda sana.
Sana.
Mimi niko single by this. So nipe huyo dadako ni
Hiyo wendani naye.
kwa nini?
Ana majukumu mingi.
Pia unaona WhatsApp pia huyo jamaa anaitwa Johnston bado pia wanawasiliana sana.
Na wanacheka cheka sana.
Kwa hivyo wanachekacheka, unaona jinsi text zao zinaonyesha. Inaonyesha kwamba
Hebu angalia wengine kwenda chini. Unajua tatizo huyu Johnson mbona anampatia brother yangu hapa shauku sana, ni kama kuna kitu chini ya maji.
ananipa shauku.
Sasa ndamwambia, je, unaona nikaa kuna nini? Unashuku kitu nini?
Lazima nishuku hapo sana kwa sababu kwenye calls zake nimeona yenyewe wawasiliana sana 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 sana.
Hebu kidogo kuna gari inapita hapa.
Pia ukiangalia kila sehemu yawapatikana na Johnston wanachati wanafanya nini eh.
Ndo nilikwambia usishughulike sana na Johnston. Okay, utamuulizia baadaye tena huyu Johnston ni nani, lakini hebu angalia zile zingine, maybe kuna zile mbaya zaidi ya hiyo ya Johnston ambayo unafikiria. Unaona hapo ni Marco.
Marco.
Marco. Hey, bro.
Ehe.
Wa? Bro, Mamilo, sitaki niseme kitu ambacho nimeona. Bro, ushtuki ukiona kitu kama hicho.
Nashtuka sana, nashtuka sana.
Eti oh, yesterday was so amazing.
Hey. Hey, nashtuka hapo sana. So unaona sasa mimi nimeanza
Yesterday was so amazing.
kupoteza
Ulikuwa unamaanisha nini was so amazing kama hajasoma kwenda chini Mamilo? Na huyu Marco, huyu Marco.
nini ilikuwa amazing hiyo.
Huyo ni beshte tu.
What was amazing?
Pia best.
Unajua tuangalia kwenda chini, tumeangalia yesterday was amazing na makopa kopa ya lava.
Hakuna kitu.
Una uhakika hakuna kitu?
Ya, nashuku nini? Unashuku?
Okay, let us just tuangalie message ya Marco kwenda chini tuone anasema yesterday was so amazing.
Na
Eti hata kama ilipasuka huwa nakupendaga, hata kama ilipasuka huwa nakupendaga, so I don't doubt you. Unamaanisha nini Mamilo?
Hapo sasa nikajibu kwa saizi.
Bro, una feel like hiyo kitu iko fine?
Yeah, iko fine kabisa. Hiyo inauma bwana. Hiyo inauma zaidi sana.
Ikiuma sasa najua. Sasa nikuulize kama inauma, sasa inafaa umuulizie. Unajua mimi isiwe kama mimi ndo naulizia maswali mengi kukuliko, unaelewa? Wewe ni mwanaume bro, unafaa uulizie huyu ni nani, what was amazing.
Inauma sana.
Hata kama ilipasuka nini ilipasuka Mamilo?
Sasa hebu niambie huyu Marco huyu wasikia hapa yasema yesterday was amazing. Kwani jana mlikuwa wapi na Marco? Ni nini hiyo ilikuwa amazing? Si unielezee.
Uko na hafani. Uko na hafani.
Kwani na mimi siwezi enda na wewe hiyo nikupeleke hiyo amazing yenye Marco alikupea jana?
Sasa kila mara uko busy, ukiwa busy nitakupata wapi?
Ai, lazima unielezee ya kwamba Unajua hata wewe si umeangalia simu yangu umepata message kama hiyo ati amazing ama nini nakupenda nini, lakini kwenye yako napata hapa hivi.
So ni kitu gani ambacho unasema anakuwa kabisa sana akupi amazing amazingly?
Sasa unajua yeye akiwa mara mingi yako kazi, akikuja kwa nyumba yeye yuko busy na simu yake ama labda kwenye laptop, hana time yangu, unaona? Sasa kama hana time yangu
Okay, songa chini kidogo sababu tunafinyana sana na cameraman anapata tabu sana. Sasa so ni vitu gani ambavyo huyo jamaa anakufanyia amazing na nini hiyo ilipasuka jana?
ya kupasuka sitasema nini ilipasuka. Siwezi nikasema nini ilipasuka.
Lazima aelezee ni nini ilipasuka jana.
Are you serious, Mamilo?
Nataka kujua.
Sasa nikikwambia ni balloon ilipasuka, utakubali ama utakataa?
Kwani baluni nazo hatuwezi kuwa nazo kwenye nyumba tupasue.
Okay, tutapasua kesho. Are you okay?
Tufanye sherehe yetu pale tupasue.
Tutapasua kesho.
Hapana, mnataka kujua hii ya jana hii mlikuwa mnapasua hizi za jana kwa nini sasa?
Lakini Mamilo, mbona unakuwa kama wewe ni don't care sana Mamilo? Mbona unakuwa kama ni don't care sana ama
Sasa nataka nijieleze kwake mpaka saa ngapi? Nashinda kujieleza, sina hiyo muda.
Hapana, unajua kulingana na vile jinsi mimi nilivyokuwa nimemwaminia. Lakini wewe umeanza kuona makosa yameanza kutokelezea hapa, mara jana kulikuwa amazing.
Yesterday was amazing. Hata kama ilipasuka bado I still trust you.
Sahii nimemkuta na watu wawili, mara Marco, mara Johnston.
Mara Johnston
Na unasikia wao kila mara wana SMS zao ni za amazing to amazing.
was amazing.
Kwa hivyo kwani mimi si
Okay, turahisishe kazi. So unaona ni wapenzi wangu, si ndivyo?
naona hivyo ni wapenzi wako.
Okay, ni wao.
Mamilo. Sasa in short upendi mpenzi wako, mbona unamwambia hivi live live na mimi nikaona mmebounce vizuri kunua nini hapa?
Sio hivyo? Sasa unaona nataka nijieleze zaidi kupita hapo na sioni kama niko na muda. Sasa wao ndio wapenzi wangu. Jua una time yangu, wao wako na time yangu. Are you okay with that?
Hapana. Hadi wewe pia si unajua pia yeye inaweza ikakuuma ukapata mpenzi wako anakufanya hivi. Lazima ikuume, sivyo bro?
Hivi ni kweli. Sasa mbona usimuulizie mbona?
Sasa mimi inaniuma sana na nielezee wakina Marco, wakina
Si unaona tayari ashakwambia ni wapenzi wao, ni wapenzi wao. Anasema ni wapenzi wake. So
Sasa unajua labda unajua wanaume hawa ni wajanja. Labda hata yeye uko na wao na ana delete, unaona? Lakini mimi sasa nika delete, unaona?
Hebu kidogo kuna hizo gari inapita.
Sasa nika delete kitu yoyote, najielewa.
Yeah.
Najua akinipata namwambia ukweli. Sasa kama yeye bado anaona ugumu, ni hivyo.
Hiyo bro mimi sijafurahia.
Aya, asipo kanyaga. Hebu turudi nyuma kidogo. Na hapa hii njia turudi hapa nyuma kidogo.
Sijafurahia kabisa.
Wow.
Hiyo nayo mimi nayo sijafurahia kabisa.
Sasa kama hujafurahia una take step gani maybe?
Labda yeye mi namwambia tu jambo la mwisho, unajua nataka kujua uhakika kwamba kaya yuanipenda ama yuanicheza jinsi navyoendelea kuona hapa kwenye simu yake.
Si tayari ashakwambia hao ni wapenzi wake bro.
Ndio ni wapenzi wake, pia naweza kubali. Naweza kubali kama ni wapenzi wake basi labda mi ni sijapata wangu basi.
So in short utatafuta mwingine.
Nitatafuta mwingine kwa sababu siwezi kubali kushare sasa.
Sasa nitajuaje kama uko na wao na wewe una delete?
Juu
Nimekwambia je mara ya kwanza simuamini, si nimekwambia hivyo?
Tayari amesema atatafuta wengine na tayari umemwambia una wengine. Sasa mbona siwaelewi nyote bwana? So ni kama mpendani ama?
Atafute, mimi sina shida. Niko sawa? Si umeona niko na wangapi? Wawili.
Sasa mbona hivyo? Naona nyote ni kama mko na shida fulani. Huyu anasema kuamini, huyu anasema muamini. Mbona hivyo bwana?
Naona sasa huyu mi naye simwamini sasa huyu sasa unajua hiyo ni ujinga ananifanyia sasa unaona. Siwezi kuwa na feel vizuri kwenye roho ya. So kama ni hivyo basi wacha tumalizane hapa, yeye aendelee na wapenzi wake na mimi niachane na yeye.
Oh, so in short unaachana naye hapa hapa.
Naachana naye hapa kabisa.
Lakini sasa hata wewe unajua, si unaona hata serikali saizi iko aje?
Naachana naye hapa kabisa.
President na vice president, si ndivyo? Kazi ni kusaidiana. Sasa kama huwezi nitafanya aje?
Haziwezi basi utatafuta yule anaweza.
Hauwezi. Sasa unaona nishawapata.
Kwa sababu mimi siwezi nikakupiga vita. Unajua kama wewe unafanya kitu right, hiyo inaeleweka. Lakini kama venye unafanya hivi, unazidi kufanya hivi, hiyo nayo kwangu.
So ukisema hawezi hawezi nini?
Yeye mwenyewe anajua anamaanisha nini. Sitaki nimwanike sana lakini nikisema hawezi hawezi.
Kwani siwezi nini? Siwezi kukufaa kama siwezi kufanya nini?
Si mambo anakufaa vitu mingi sana zenye hauwezi.
Kukufaa kukufanyia vitu amazing amazing hivi nini?
Majukumu huwezi totally. Aha, unaona? Huna hiyo time.
Huna hiyo time.
Time utapata time yangu, nitakuwa utanitafuta utanipata, lakini kwa saizi tuweke mpaka.
Bro, unaona.
So okay, isije kawa mimi ndo chanzo ya nyinyi kukosana by the way, lakini mimi ningekuwa afadhali zaidi mimi mkitoka hapa muelewane vizuri, sababu najua nimekuja mkaona mna nini vizuri hapa, unajua, na mimi naona mapenzi yametaradadi mbili mbili, unajua hakuna mtu ambaye anachukulia ama hiyo ndo unaweza kuna ya 4, ya 20, ya 40 peke yake bro, mbona ndo anasema huwezi?
Hakuna kitu siwezi, lakini mi sasa leo yeye labda nielezee hizo vitu ambazo siwezi. Atafute yule mwenye anaweza juu hiyo nayo siwezi endelea kaa ndugu, si unaelewa tu ndugu yangu.
Yeah. So in short wewe umejitoa kwenye hiyo shughuli na
Hiyo maneno nimejitoa kabisa, mimi nimejitoa, yeye aendelee kunicheat juu na mimi nimechoka kudanganywa.
Oh, so lakini si ulikuwa unamwamini 100% bro?
Nilikuwa namwamini 100% lakini sasa kulingana na jinsi nimepata sasa, amani yangu kwake sasa imeshadorora kabisa, imeisha hivyo.
Noma sana bro, unajua lakini mami leo usije kawa kama umpendi mtu mwambie umpendi. Isije kawa unachukua muda mrefu sana mnakupotezeana muda alafu chini ya maji ni kama unamcheza. Unajua it makes sense, unanielewa? Na mimi sitaki mkosane, mje kukosana si nzuri, unaelewa? Mimi kitu ambacho nataka mfanye, muende msuluhishe hilo jambo. Sitaki nije kusikia eti mliachana because nachukua namba zenyu alafu ni communicate na nyinyi, na kitu ambacho nataka nimfanye tafadhali. Mrudiane muwe sawa na katika mapenzi yenu muendelee venye mlikuwa mna date, sawa?
Akipata time yangu ni sawa, asipopata time pia.
Lakini sinaona anapata time yako mna bounce naye mnakuja kununua vyakula hapa mnakula.
Hii ya leo nimemlazimisha.
Umelazimisha.
Kabisa.
Hivi ni kweli bro?
Ah, la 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 sha. Huyu anidanganya, si unaona jinsi anavyoongea. Hiyo ndio lugha ambayo anatumia.
Anatumia.
Anatumia hiyo lugha sasa. Sasa hapo hiyo kunidanganya hiyo imeniuma sana kwenye roho, sisikii vizuri ndugu yangu.
Anyway, lakini mi okay, kitu ambacho ningewaomba tafadhali msikosane, sawa? Na hebu naomba nitachukua namba zenyu, ngoja nipige nimalizane na hii hapa, alafu nitarudi tuongeleshane, sawa? Tafadhali msiende. Hata usinaona sijalipa nini hapo. Leo nimepatana na washikaji fulani ambao wanaendana vizuri sana, lakini mmoja anasema na hapendi mwingine, mara mwingine anasema atamwacha, mara mwingine anasema sijui nini, mambo mengine ambayo sielewi. Tafadhali please subscribe to my YouTube channel, it's Lamonike. Na nyuma ya kamera ni mtu mbali, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama kabisa, jua ni Johncena Silver, Johncena Silver. Please, na enda kwa YouTube channel yake ambayo ni Johncena Silver na subscribe, turn the notification bell on. Akipost kitu chochote tu hivi, pulo unakicheki mara that that. Thank you mazee.